Kuelekea kwenye hatua ya robo fainali kwenye CAF Champions League. Sasa official Baba Levo bwana amezungumza kwamba Mamelodi Sundowns endapo atakutana na Yanga, basi safari ya Mamelodi Sundowns itaishia hapo, kutokana na vile ambavyo anaamini Yanga wana wachezaji wazuri. Amemtaja Pacome, amemtaja Maxi, amemtaja Yao Kouassi Attohoula, amemtaja Kennedy Musonda, amemtaja Aziz Ki, lakini amewataja na baadhi ya wachezaji wengine ambao yeye anaamini kwamba kutokana na kikosi ambacho Yanga wanacho, endapo akikutana na Mamelodi Sundowns kwenye hatua ya robo fainali, basi Mamelodi Sundowns safari yao itaishia hapo. Sasa kwenye comments za watu bwana, kila mtu amecomment kivyake. Huyu anaitwa Ijra Bakari anasema huyu Baba Levo kalewa bana, mtoeni, na emoji ya kucheka. Unaitwa Lina anasema amen na iwe hivyo. Unaitwa Vumbi la Kongo anasema Mamelodi ya Buza labda, na emoji ya kucheka. Unaitwa Engineer anasema imani ni kubwa sana mzee, na emoji ya makofi. Unaitwa Milan anasema labda Bibi Lodi sio Mamelodi. Unaitwa Abil anasema amin kaka, hata mimi maono yangu kama yako tu. Unaitwa Isha anasema acha basi, kama mambo ya serious, yeye anatafutia matatizo tu, anaijua Mamelodi au anazungumzia akina nani? Unaitwa Masimbi anasema hii issue ya Baba Levo inaweza ikawa kweli, lakini watu hawaamini timu yao, kwani Mamelodi hawajawahi kufungwa, Yanga itafika hadi fainali. Unaitwa Saidi anasema Baba Levo hajanywa pombe kweli leo, na emoji kucheka. Unaitwa Mshono anasema Mapua unajisikia kweli unachoongea, unatafutia matatizo watu wa Yanga. Unaitwa Official Robin anasema huyu mpira hujui, anabwabwaja tu hapo, hakuna mtu anawatamani yale majitu, labda Simba. Kwa Yanga hatuwataki hata kuwaona. Unaitwa Sami anasema huyu Baba Levo anachokijua kwenye mpira ni kikosi cha Yanga tu, ndio maana kila siku anasema Yanga wanafunga 4. Unaitwa Rabi anasema hapa Baba Levo akichunguzwa vizuri kuna kipisi cha fegi mbichi mfukoni, na emoji ya kucheka. Unaitwa Jabu anasema hapa na beti, yani huyu pweza mwenye pua kubwa lina bahati sana. Unaitwa Abi_TZ anasema we naye tukupimi akili. Unaitwa Yusuf Meli anasema waoga utawajua Mamelodi ndo nani, kwani ikafanya nini kikubwa zaidi kwenye mafanikio? Cha msingi dakika 180 zitaamua tu, hakuna kumwandafia mtu. Anaitwa Sareo anasema kapunguze pua kaka, mpira tuachie sisi tunaojua. Unaitwa Eliudi anasema hivi huyu ana akili kweli, alafu asiwe anachambua mpira hamna kitu hapo. Unaitwa Yazdi anasema kumbe Baba Levo akili hana kabisa. Unaitwa Esi anasema kuna muda naona watu wengine watupe motoni kwanza. Unaitwa Jitubaya anasema mcheza kamali huyu mpira anaujulia wapi? Mnambeba tu. Yaani Mamelodi Yanga iwatoe Mamelodi kweli? Unaitwa Miraji anasema hii ng'ombe Mamelodi ya Kigoma labda, lakini kama Mamelodi ya South Africa basi Yanga safari yao ndio itaishia hapo. Unaitwa Marija anasema hata kama ndo maandiko yanatambikwa basi tuwe na imani kama punje ya haradi, ila kuwatoa Mamelodi. Unaitwa City anasema mimi ni mwana Simba lakini nashangaa kwa nini Yanga wasimpe Baba Levo awe msemaji wao. Kale kali kamwe akajui kujitetea ni taarabu tu. Unaitwa DJ Goge anasema we samahani kabisa, Yanga tupewe ASEC Mimosas. Hiyo Mamelodi achana pambane na Simba. Unaitwa Mjusi anasema hapo kwa namba 6 gweli ni uchafu, peleka huko weka Misso Musonda, na emoji ya kucheka. Unaitwa Miss Muli anasema ewa, sisi tunawataka hao hao tupangiwe sasa. Unaitwa International Media Tourism anasema Baba Levo unawafahamu akina Arendt, unafahamu akina Shulilile, Mokoena, Zwane, Mvala, Mudahu na wengine. Beki gani Yanga anaweza kumzuia Ribeiro? Kiungo gani pale atamweza na Allen mtu mfupi? Yanga na Simba ziombe Waarabu waliokata tamaa na sio Mamelodi, na emoji ya kucheka. Unaitwa Lucy anasema tunamuunga mkono Baba Levo tujuane. Yanga tupangiwe hao hao, Simba acha apangiwe na watoto wakubwa wapangiwe na watoto wenzao. Unaitwa Bampo anasema huyu naye anaongea kama hana kichwa. Unaitwa King Doni anasema kupata vichekesho kama hivi tunapiga namba ipi? Unaitwa Frank anasema Mamelodi ni timu ya taifa ya South Africa, unalijua hilo au unapo Yanga tu? Unaitwa Mocha anasema unaumwa, Yanga hatutaki kabisa kuwasikia hao watu jamani, mimi nina pressure nisije nikafa bure. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wametoa maoni yao. Wewe mtazamaji wa Manara TV unaweza kutoa maoni yako pia. Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV, until next time.